Aje mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado video tofauti tofauti za Diamond na Zuchu zinazidi kutrend mitandaoni.
Kama kawaida. Furaha sana yani. Wanaishi vizuri sana. Walikuwa jana huko si mapolini.
Wamerudi.
Nimepapenda. Nimependa huko jamani, huko kuzuri. Umepapenda.
Nimepapenda.
Yaani hiyo tu kusema Yaani ile ni ya mtu na mpenzi wake. Huku kuzuri mama. Watu wanapendana sana. Wako vizuri sana.
E bwana, naona bado wanaendelea na fresh challenge na sasa hivi wamepiga kile kipande cha kwamba kidole mama kidole mama kido.
Kidole mama kido. Kidole mama kido.
Sasa Diamond na Zuchu wanaonekana wana furaha sana ndugu yangu.
Sana.
Eh?
Hadi Romeo kusema vile, kwa hiyo aliona kitu kwamba mdogo wangu sasa hivi.
Binafsi unajua mimi nilikuwa na nasemaje? Hawa kama hawadate ni mtu na bosi wake, basi wanapendana sana.
Okay. Kwamba bosi, mfanyakazi anampenda bosi, bosi anampenda mfanyakazi wake. Yaani wako fresh.
Sio mfanyakazi, msanii wake, amfanyii kazi huyu.
Msanii wake. Si fanya kazi zake. Okay, okay.
Huyu ni msanii wake.
Okay.
Yaani kama ni mtu na msanii wake ndo anaishi hivi, basi wanapendana sana.
Wako poa sana.
Lakini kama ni mtu na mpenzi wake,
Bado tu wanaishi vizuri sana. Kwa sababu ni wachache sana watu ambao wana kiwataalamu wa mapenzi wanasema kwamba tenga muda wa kuwa na mpenzi wako. Sio muda mwingi uko busy na shughuli, busy na kazi, busy na nini. Mwanamke hapendi vitu serious kiasi hicho. Msemo wa Dr. Mwaka, wewe tu mzee mikakati, nataka si hivi nikanunue mawe, yani vitu vizito vizito, tofali, nataka nikanunue nondo, vitu vyuma tu.
ndiko kinunua kiwanja.
Sasa mwanamke anatakiwa kidogo sometime anapenda muda wako. Unasikia kwamba wale wanawake wanasema kwamba anahitaji muda wako na mimi basi siku moja. Yaani sio kila siku wewe ni shughuli, ukitoka kwenye kazi ni kulala, ukitaka kulala kazi, kazi. Yaani mwanamke anataka muda kwamba leo nataka mpenzi wangu tutoke ama mazingira tuende tuka enjoy sehemu. Anapenda hicho kitu yani. Sasa Mondi anavyoishi na Zuchu, kama ni mtu na bosi wake wanaishi vizuri, lakini vile vile kama ni mtu na mpenzi wake wanaishi vizuri pia, kwa sababu wanaishi kwa furaha, wanacheza, maanake ni utani, vitu kama ndio vitu kama nitamisi utani wako nikishakuacha, ukiniacha nitamisi mambo yako. Sasa wewe unakaga tu ganzi siku zote, atamisi nini? Tamisi ganzi lako lilivyokuwa unakaa. Mwanamke hata nitamisi zile bata zilikuwa unanipeleka sehemu fulani.
Yeah, of course.
Kwa ndoga vitu moments ambazo mwanamke aga anakumbuka mkuja unapokuja kutengana au vitu kama vile. Hata kama mtu alikuwa ameweza haki sasa kwamba alikuwa ananifanyia hivi, lakini akija akapata mtu ambaye wewe ulikuwa umfanyia, afu akaja akapata mtu anamfanyia, wewe anakusahau dakika zile, utasema alikuwa hata anipeleka kwenye bata, nipata mwanaume ambaye ananipeleka kwenye bata, anafanya hiki na hiki, anaenda kutuenda kuoga wote, anafanya. Kwa hiyo anasema kwamba wow, ndio mwanamke anataka vitu kama vile. Kwa hiyo Zuchu na Mondi wako vizuri sana. Kidogo mama kidogo.
Yaani hebu tuangalie hapo sasa, walipokuwa wanacheza kidole mama kido.
Kidogo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona Diamond mpaka anarukia kwenye kitanda na shuka Zuchu nano.
Shuka nini buda, wanacheka ni furaha sana.
Furaha sana.
Furaha sana yani. Wanani-inspire sana kuingia kwenye mahusiano. Ila sina hela. Changamoto inakuja hapo. Sababu mtu anacheza cheza hivyo ameshakula na kesho anajua atakula. Lakini sisi maisha sisi tunakuwa na upo kwenye mahusiano,
Kwamba anacheza wanajua?
Nimeshakula na kesho nitakula na mwezi nitakula na pesa itaingia na ameshapigiwa simu ile pesa bosi kesho nakuletea. Yani kwa nusu unafurahi kidole mama kido.
Kwa nusu wana furaha.
Yeye unafurahia tu, lakini sasa unajua kwamba hapa yani baada ya kusema kwamba simu ya kuingia nitakuletea hela kesho na ije langu kesho asubuhi, na unajua huna hela afu huna afu hiyo nguvu unatoa wapi?
Hapo chezo kidole mama.
Lazima yani kidogo pesa kwanza inahitajika kwenye ili uweze kuwa na furaha katika maisha haya.
Yeah.
Pesa kwanza uwe nayo nini, afu tunapopata mtoto kweli ni kidole mama kido, geng geng kidole mama kido. Sasa una hela unachezaje? Nguvu unatoa wapi ya kurukia kwenye kitanda? Alafu vitanda vyetu ukirukia na viatu kama malapa Mondi amevaa na rukia, unachafua shuka, viatu vinakuwa na uchafu. Sisi maisha bado.
Hapa ni vya chumbani.
Hapo ni chumbani tu ya.
Ukitoka sebleni kuna vingine.
Akienda maliwatoni kuna hivyo zipo pale mlangoni anaingia ni chooni.
Mali watoto ndio wapi?
Sisi watu wa Arabu tunaongeaga hivyo. Kwa hiyo maana yake kuna vitu ambavyo bado sana vinatuhitaji, ndio tufike kwenye kidole mama kido kula maisha tu.
Ili tufikie kwenye kidole. Yamesema kwamba huyu sasa sio kijana wa hovyo mwenyewe, kwamba huyu sasa ndio kijana wa hovyo mwenyewe.
Nani Mondi?
Ongeza kwamba kidole kama kidole. Sasa kwamba sio tena promotion hii jamani. Sasa kwamba mbona kama Mondi anakatika sana kuliko Zuchu au macho yangu.
Yes, mtaalamu wa kucheza kitambo sana kwenye game. Zuchu ana miaka mwaka moja na nusu kwenye muziki hapa sasa hivi bado hajajua kucheza sana.
Sasa kwamba mimi nawapenda wanaendana, so yule Makonda anacheza kama maboga fresh.
Mabaga fresh. Mabaga fresh.
Hii maboga fresh.
Tunatabika, tunasurubika. Mabaga fresh. Unakumbuka hizo nyimbo? Kufa na kuzika.
Kipindi hicho sisi tunakuwa hizo zilikuwa za wavuta bangi. Sisi tulikuwa ndo kina Professor Jason ndo anasimuliaga kwamba kulikuwa kuna wazee walikuwa wanatuambia sisi tunavuta bangi ndo sisi sasa.
Okay.
Sisi tulikuwa ninajuta jina langu lenye rangi ya chungwa nyuma ya kanendi ndo linanitosha nachoka kabisa.
Ndio hizo kabisa. Tuendelee sasa. Tuendelee na Zuchu na Mondi.
Vijana sasa hivi utajua hiyo wimbo.
Nifanye nini mimi?
Sasa kwamba wananinogea sana mimi jamani. Sasa kwamba tumeisha.
Kwa kipi?
Kidole baba.
Kido. Kido ken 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 kidole mama kido. Zuchu hapo ameshajichokea kimeweza kuoga. Mimi naenda kuoga, nimechoka, nataka nilale. Raha sana. Ukipata mpenzi umpendaye wa ubavu wako. Mondi ameona ka Zuchu ndo kabavu kake.
Sasa kwamba hawa hawana soko tena, inabidi wajichezeshe tu baba na mtoto wake. Sasa kwamba ila huyu mwana sasa kwamba Zuchu wangu nishamkosa, kaingia anga la Simba, mimi Yanga sina changu tena. Mwingine anasema kwamba wanakoelekea hawa tuwawaishe Ukraine ili wasije wakatia nchi hasara.
Mashangaa connection, mapenzi yamewazidi. Mimi nawaona katika, naona video inavuja wakiwa wanaoga bafuni kwa pamoja. Naiona kabisa muda sio mrefu. Ila hamtaiona video, mtaona tu sauti. Acha simwagie maji, maji. Acha kumwagia maji. Hiyo naiona kabisa muda sio mrefu tu. Nisi hata wiki ijayo tu mambo zakawa fresh.
Kavivu kaiva.
Acha wewe Zuchu. Unacheka mle bafuni ni kutuonyesha tu kwamba wasa wanatafuta namna ya kutuweza kuturahisishia vitu kwa muamini kama ni wapenzi. Wameshajaribu lakini bado watu mnakataa. Sasa itatokea tu wakiwa naoga, maji unamwaga maji mengi. Sasa tayari kumbe tumeamini huu mnazi. Pum puli puli pum pum.
Wakitoka hapo wanaenda kuliamsha dude mida ya usiku, muda wa usiku watoto washalala. Kwa sababu kwamba huyu Simba huyu yani ana burudani utazani orodha ya TMA hajaiona.
Tafikiri Tanzania Music Award hajaziona.
But haya bwana.